Kelele kwenye maisha yetu, mpuuzi wewe.
Unajikuta msomi, una lolote, una usomi wote, unajua nini wewe?
Kelele kelele kwa nini ndio utaishi maisha magumu mpaka utaondoka kwenda kwenu?
Wewe mtoto mdogo sana, mshamba mkubwa, una lolote unachokijua?
Mjinga wewe.
Pumbavu wewe.
Ndo nishasema kama huwezi kumuondoa basi nitamuondoa mimi mwenyewe. Baby, nakwambia hivi, kifukuze kile kimfanyakazi chako, mimi sikitaki humu ndani. Tutakuja kuonana wabaya. Oho.
Sasa wewe humtaki, Dibozi anamtaka. Watoto wangu wenyewe hawakutaki, mimi nakutaka. Mwisho wa siku hii familia sasa itakuwa taka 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 taka.
Taka mapepo zinakufuata.
Mapepo zinatufata.
Mimi sikuelewi ujue. Na huyo Dibozi ndo nani?
Wewe msubiri utamjua. Kwani anachelewesha basi.
Basi baby, leo nataka 100,000 nikafanye shopping.
Kuhusu pesa haina shida. Tatizo tu ni kumtibua yule binti. Hebu nisubiri kwanza.
Mungu wangu, hii nyumba mbona hivi? Baba mtu ana matatizo, mama mtu inaonekana ana hasira na mimi. Watoto nao ndo hivyo. Hapana, mimi siwezi kuishi humu, bora nirudi zangu kijijini.
Vipi? Mlikuwa mnagombana au?
Bora baba umekuja, nilikuwa nafikiria bora tu nirudi kijijini nikaishi kwa amani.
Hapana. Achana na habari za kijijini. Wewe ishi tu hapa, kuna kila kitu.
Siwezi sasa.
Jitahidi uweze mama. Hata kama ukiwa unaangalia angalia tu TV hapa, mimi nitakulipa.
Lakini ndoto yangu mimi ilikuwa sio kufanya kazi za ndani. Ndoto yangu mimi ilikuwa kufika mbali kielimu. Ila tangu baba yangu amefariki, kila kitu kikaishia hapo. Maana yeye ndo alikuwa tegemeo sana kubwa kwangu.
Hakuna shida. Mimi watoto wangu nimewapeleka shule nzuri sana. Ni shule za international school. Kwa watakuwa wakiwa narudi kule wanakufundisha masomo mbalimbali.
Sawa.
Pole sana kwa kumpoteza babako mzee Dibozi. Yule alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa maana nimejitolea kukusaidia kwa sababu mimi nakuona kama mtoto wangu.
Kumbe wewe na baba mlikuwa marafiki?
Tulikuwa tunatafuta pesa wote kwa pamoja. Lakini sema mwenzangu alikuwa mvivu mvivu sana. Mimi nilikuwa nachapa kazi. Lakini sema ndo hivyo, Mungu akanijalia nikapata maokoto. Na laiti kama angekuwepo ningemuinua kwenye biashara zake. Lakini sema uvivu uvivu wake tu ndo umemponza. Amefariki bila kama.
Vipi tena?
Mvu mama.
Ehe, ulikuwa unasemaje?
Mimi sijasema chochote bwana.
Mzee Likoma, unanichafua kwa kusema uongo, ili hali huyo aliyesimama hapo ndo alipaswa awe mmiliki halali wa hii nyumba na wewe ndo uwe mfanyakazi.
Hilo haliwezekani baba.
Haiwezekani nini?
Hapana.
Sasa utachagua moja, uendelee kuzishikilia mali zangu ili uteseke au ziachie mali zangu na uende ukaishi kwa amani.
Bora kuteseka kwa kweli.
Unamaanisha nini baba?
Mimi siongei na wewe.
Na utateseka mpaka akili kukae sawa.
Bora uteseke ukiwa na pesa mfukoni kuliko ukateseke kula dagaa huko.
Baba, mbona sikuelewi?
Nezi mama, bora nini? Ugali dagaa kwenye amani au wali nyama vitano?
Ugali na dagaa tu. Mimi hata ugali na chumvi nakula kwenye amani, kwa sababu mali bila amani ya moyo, furaha yako itakuwa ya bandia. Kuna watu wengi wanapambana kulinda pesa, ila wanajikuta wanapoteza amani ya moyo. Kwa hiyo kabla ya kumwomba Mungu akulindie pesa zako, muombe Mungu akulindie amani ya moyo wako isipotee.
Kaka binti kana nisema mimi nini?
Kwa hiyo mimi nitachagua ugali na dagaa kwenye amani.
Wewe hauwajui dagaa kiruzungu, kimaboyo mama. Na ukiona wala wanakukodolea macho kama wanakufananisha. Na wakishafika tumboni sasa wanakudonoa donoa.
Na ndio maana madonda ya tumbo hayaishi.
Lakini kila mtu na mtazamo wake.
Baby!
Nyonga mkali aini. Nakuja. Wewe endelea na kazi mama.
Sawa.
Vipi, mbona umekaa muda mrefu na hako kabinti? Kalikuwa kana kutongoza nini?
Kuna mambo ya msingi tulikuwa tunazungumza.
Mambo ya msingi yapi hayo? Na anakaa vipi na mwanaume wa mtu muda wote huo? Hako kabinti nikakutimua. Kanaonekana kanakutaka kale. Na hata ukikatazama tu jinsi kanavyokutazama, kanaonekana kabisa kanakutamani.
Jamani, hata kama mimi ni handsome kiasi hicho, haimaanishi kila mtu atakuwa anamkubalia sasa.
Na nikwambie tu ukweli, hakupendei uzuri, sijui handsome, anakupendea pesa baba.
Na uzuri unachangia pia mama. Maana twende mbele turudi nyuma. Mimi ni handsome. Mademu wengi wanadata sana na mimi. Sema mimi tu ndo siwataki.
Toka huko.
Basi. Tupumzike mama, tangu kumekucha ni heka heka tu.
Nipumzike mimi na raha gani wakati hata unisikilizi?
Dada, unajua na mpango wa kugombea head boy pale shuleni? Umeona bana, inaanza kuwatishatisha wanafunzi. Ila tatizo wale wanafunzi ninaogombea nao wale watu ninaogombea nao wale, sijui kama nitatoboa.
Sasa unaogopa nini na wewe?
We, mijitu ina akili inasoma kama imetumwa na kijiji. Wana akili balaa, walimu wote wanawapenda. Unajua dada, mi basi tu baba kanilazimisha kusoma, lakini mimi na kusoma ni vitu viwili tofauti, yani different kabisa, different color one people.
We, bora wewe kaka. Mimi je? Yaani mimi ndo sipendi kwenda shule kama nini, na sijui hata kwa nini tunasoma wakati baba yetu ana mihela.
Si ndo hapo sasa mimi mwenyewe nashangaa kwa nini tunapelekwa shule wakati baba na mihela kibao.
Ehe, kaka nimepata wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusitumie hizi hela za baba? Tunaenda kuwaonga walimu. Alafu unakuwa head boy, mimi nakuwa head girl.
Ndio huo mpango kabambe kabisa, tunaweza tukatumia hela za baba tukawaonga walimu wenyewe njaa wale. Unajua dada yangu, kusema kweli mimi akili sina. Hata walimu wakiingia kufundisha pale darasani, yanapitia huku, yanatokea huku, hayo kwenye mawingu yanaelea.
Bora hata wewe anapita. Mimi kwangu ndo yaingi kabisa, yani hakuna ambacho nakielewa. Tena yule mwalimu wa history yule akianza kuandika minutes yake ya history pale ubaoni, yani naona kama anaandika Kihindi vile.
Chori chori.
Chikne chikne.
Oh, chori chori.
Chikne chikne.
Bora wewe Kihindi. Kuna huyo mwalimu wa chemistry akiandika Kichina hiki hapa.
Shanshu. Honjulai.
Tena pale akianza matopiki yake ya formula sijui nini, yani kama ananibembeleza, kashika violin pale mbele ananibembeleza bembeleza, nasikia usingizi. Yani dada, usingizi sijui unatokeaga wapi dadangu. Najionaga tu nasinzia nzi.
Samahani, naweza nikajiunga na nyie kusoma?
Hapana, tutaki.
Wewe hapa kwenye hii nyumba umekuja kusoma, umekuja kufanya kazi?
Basi sawa.
Toka.
Kwenda huko kioni.
Kibaya.
Kelele tu. Kanajikuta kana akili yaka. Hivi unakaelewa kasichana aka?
Oya, sikaelewi kabisa. Alafu nakumbuka muda ule tulikuwa tunakasurubu pale. Tukaanza kusikia vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo vieleweki. Wewe ulielewa ile?
Au ni kachawi nini?
Itakuwa. Unajua kwa stories zinazoenea mitaani siku hizi vifanya kazi vingi vya ndani, baadhi yao vinakuwaga vichawi.
Haka tukapigie maombi haka, tukafanyie maombi ya nguvu. Maana yule mganga yule fake fake, tungeenda kwa mganga.
Tukipiga maombi nini? Tukipaka hata mafuta ya mamposa hiki.
Bora.
Malengo yangu yalikuwa ni kusoma sana, ili walau siku moja nije kuzikaribia ndoto zangu, kama kuzitizama kabisa. Ila kila kitu kimeyeyuka kama mshumaa. Ee Mungu wangu nisaidie.
Nini na wewe?
Mimi masomo ya pandi kabisa hapa.
Si bora wewe, mimi je, hakuna chochote ninachokielewa hapa dada yangu.
Sasa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe sielewi, yani hapa nasikia usingizi, natamani kwenda kulala. Tatizo ile mzee akija akikuta tujisomei, atatukunyuga.
Sasa masomo yenyewe yapande hata kidogo. Au tukamfanyizie yule dem nini?
Gani?
Si kile kibeki tatu kule jikoni.
Tuanze tukafundisha adabu. Yeye tuchanganye masomo, tuchanganye twende tukakifumue.
Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishe duniani. Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishe duniani. Ni mateso nayopata nahisi kama nimetelekezwa peke yangu jangwani. Zangu zote zimeanguka, sasa sielewi nitaokolewa na nani. Ikiwa mimi najikongoja, ikiwa mimi najikongoja, dunia naiona chungu, bora niwafate mbinguni iliyo.
Kumbe kinajua na kuimba bana.
Hatari akakupa gitaa pamoja na mixer, kanaanza kuimba siendi, nasema siendi.
Siendi, nasema siendi.
Na
Nauli yake nakula.
ila bado kadogo akakanaonekana hata nauli akajaanza kula.
Akajaanza bado, kakianza kula utasikia dula dula dula, anataka kula, dula hataki miogo, chapati, cha.
Anataka kula chapati chapati. Ibububu ibububu.
Ibubu, ibubu, ibubu.
Wewe unaimba imba hapa kwenu?
Umekuja kuimba hapa?
Umekaa unajiachia achia unaimba tu kwa sauti. Ningeweza hapa kwenu hapa. Kwa baba yako hapa au kwa mama yako hapa.
Ye. Nye mapopoma. Nye vivwengo. Nakuja. Fanya haraka. Nani?
Abe baba.
Haya madaftari ya nani?
Ya kaka.
Sogea huku. Fanya haraka. Nani? Chemistry 0. Chini ya 100. Physics 0. Chini ya 100. Baba biology. Ukalamba yai. Chini ya 100. Mama yangu na Kiswahili unapata 1. Chini ya 100. Ye, hata mtihani wa dini kweli unalamba 0 baba. Sasa leo ndo mtaniambia. Mimi siwezi kuwa napoteza hela zangu kusomesha mambumbumbu. Kwa sababu mitihani yangu mimi sikuwahi kupata maksi za namba za viatu. Mimi mitihani nimefeli sana, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa natandika 90 tu. Baba, shika hapo.
Baba, lakini hiyo sio mitihani yangu.
Ni ya nani sasa na ilikuwa kwenye madaftari yako?
Ni mitihani yako hiyo nilichukua kule kabatini kwako ili niwe napitia pitia hapa.
Mitihani yangu?
Baba, si unaona jina lako hapa? Likoma Dangote, Kilwa Sekondari, Igwe Manoni, mwaka 1990.
Da, hapo sawa. Nimesikia kama mama yenu huko ananiita. Endeleeni kujisomea watoto wangu. Nakuja.
Apati. Zwa. Tiki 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 tiki. Stop.
Pa. Energy.
Wa. Oya we, una bahati nimekuokoa. Baba angefunua hapa angekutana na bonge la sifuri.
Mungu wangu, sio hata ningeficha wapi sura yangu.
Ufiche wapi? Hakuna cha kuficha zaidi ya bakora, yani ni tabu tupu. Ukija nyumbani bakora za mzee Likoma, ukienda shuleni bakora za ticha ule. Hakuna cha kupumua dada.
Yaani kaka, unajua nini? Tatizo masomo yenyewe magumu kama nini? Yaani hapa kila siku tunapata sifuri, hakuna tunachokielewa. Alafu bado kuna homework, yaani hata sijui itakuwaje.
Mi ndo hata sijichoshi kufanya hiyo homework, maana hata nikifanya nitapata sifuri. Bora niende nikajilalie zangu mie, yaishe. Kesho hata nikienda nitachapwa, yataisha basi.
Da, yani hapa sina hata usingizi. Ngoja nifanye fanye hivyo hivyo, nikisikia usingizi nitakuja kulala.
Sawa msomi, wewe endelea tu.
Naweza nikakusaidia?
Baby, kama umeshindwa kumtimua yule binti, basi naomba ukae chini na watoto wako na uwaambie kuwa waniheshimu kama ambavyo inapaswa kumheshimu mama yao.
Kuna nini tena?
Mi sipendi tu vile wanavyoninyalinyali, wananitizama tizama tu, sijui kama vile nani. Sipendi, yani sipendi, sipendi, sipendi.
Sawa, mimi nitaitisha kikao, tutazungumza kama unavyotaka.
Bora iwe hivyo.
Hapo unachukua hii mara hii, kisha unajumlisha na hii, kisha unagawa kwa 2. Na hapa tena unagawa kwa 2. Kwa hiyo 2 mara 8 ukigawa kwa 2 kwa kila upande unapata x na 4.
We, na hili?
Hii nayo ni rahisi pia, inaitwa simultaneous equation. Kuna njia mbili za kusolve hii, kuna substitution na elimination. Tukianza na elimination, tunachukua 2y jumlisha 6x is equal to. Hapa sasa tushamaliza homework yako. Haya maswali lazima ukapate.
We, kweli?
Kweli?
Ngoja tuone.
Haya, mi naenda kumalizia kuosha vyombo.
Twende nikakusaidie.
Hamna, we pumzika tu, utakuwa umechoka na masomo.
Amna bana, twende tukaoshe wote.
Sawa.
Meje, wewe unafanya nini hapo?
Namsaidia dada kuosha vyombo.
Meje, yaani badala ya kukaa pale ujisomee unakuja kufanya kazi za ndani. Haya, toka hapo.
Lakini
Lakini nini? Hebu njoo huku. Wewe badala ya kukaa kule na kujisomea unakuja kufanya kazi hapa. Hebu mwachie hizo kazi huyo mdada. Wewe njoo huku sebuleni kuna kikao.
Sawa, nakuja.
Sasa hivi.
Sawa. Mambo.
Wewe umeshamsalimia mama yako?
Ndio baba.
Ah, kaka yako yuko wapi?
Yupo ndani anajisomea.
Kamwite. Usijali mke wangu. Vitakuheshimu tu, vitake visitake. Na vikifika hapa nitavipiga mikwala hivyo. Itakuwa kama wa Marekani na Afghanistan.
Jamani baby, ndio maana nakupenda mwenzio.
Nakupenda pia. Nini tena huko?
Itakuwa ni kile kitoto kimevunja glasi na ni kivivu hicho. Kila siku nakwambia ukifukuze utaki.
Kwani glasi ni bei gani mama?
Kitazoea. Acha mimi niende nikaongee naye.
Huku. Haya, msubirieni mgeni rasmi ndo anakuja ili tuanze na kikao.
Ehe, we imekuwaje? Mbona unatupigia pigia kelele watu tuko kwenye vikao vya muhimu kule?
Nilivunja glasi bahati mbaya mama.
Nimevunja bahati mbaya mama. Hivi unajua bei ya glasi wewe mbwa wewe? Au unavunja vunja tu makusudi?
Sikuvunja makusudi na ndio maana imeniumiza hapa mguuni. Hakuna mtu anaweza kujiumiza kwa makusudi.
Aha, unanijibisha si ndio? Unanijibisha eh?
Hapana mama, hapana mama, hapana mama, mama nisamee.
Unanijibisha eh? Hausikiagi wewe ukiambiwa na mashavu yako haya unajikuta nani?
Mama nisamee.
Oh, baba, baba. Vipi, mbona mtu wenyewe haji?
Ndo msubirie sasa. Haraka haraka haina baraka.
Ngoja ngoja umiza matumbo.
Pole pole ndo mwendo.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Na hao wahenga nao walikuwa wanatuchanganya.
Unajifanyaga unajua kila kitu, mpuuzi mkubwa.
Kumekucha.